Ibadullah, yaqulu subhanahu wa ta'ala, wajaat sakaratul mauti bilhaq dhalika ma kunta minhu tahid. Amesema kweli Allah subhanahu wa ta'ala, kipindi roho itakapotolewa, itakapokokotwa, hapo ndipo mwanadamu atakumbuka ya kwamba hayo ndiyo yale ambayo alikuwa akiyakimbia. Ndugu zangu Waislamu, vipenzi wa Allah, usikum binafsi taqwa Allahu azza wa jalla, na kukumbusheni bila kuisahau nafsi yangu, tumche Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu idhan mar'i lam yalbasu thiyaban min tuqa taqallaba uriyana walau kana kasiya. Atakapotokea mwanadamu yeyote asiyevaa nguo miongoni mwa nguo za wacha Mungu, taqallaba uriyana, ataonekana yuko mbele, yuko uchi mbele ya Mwenyezi Mungu, walau kana kasia, japokuwa sisi wana wa Adamu tutamuona kwamba amevaa mavazi yenye thamani, tutamuona kwamba amevaa mavazi ya bei, lakini mbele ya Allah na malaika ataonekana kwamba yuko uriana, yuko uchi kabisa kabisa. Kumbe ni jukumu letu mimi na wewe kuvaa mavazi ya uchamungu, na hauwezi ukawa uko mcha Mungu na jinasibu mimi ni mcha Mungu alafu kamsukuma nyuma yatima. Kuna video clip imepita ndogo sana kidogo ya ndugu yetu aliyotangaza na wakumbusha watu kumlea yatima. Mayatima wanasukumwa, mayatima wananyanyaswa, mayatima watu hawawajali, alafu nakwenda mbele, mimi naitaka pepo, nainua mikono. Yatima unajua pahala yupo, mayatima anakosa uniform ya kwenda shule, anakosa midaftari, anakosa mpaka wanani wa kumlipia ada ya shule. Lakini wewe wako wanasoma uzuri, wanavaa kila mwaka uniform mpya mpya au mbili mbili, unamjua yatima pahala alipo, hana wa kumsaidiza, alafu nataka uingie peponi. Huyu unamwachia nani? Huyu yatima ikiwa sote tutamtenga, nani atamlea? Nani atamfuta yale machozi yake kama gisi ndugu yetu alivyotutangazia na kutuita kuwalea mayatima? Tumkumbuke Allah ili tupate kuwa wacha Mungu, tuwasogeze mayatima karibu yetu, tuache kuikadhibisha dini. Mungu anasema ya kwamba fadhalika alladhi yad'u al-yatim, mwenye kuitukanisha dini ni yule hamjali, anamsukuma na mtesa yatima. Wewe unamwambia mtoto wa mwenzako eti kawatafute baba yako na mama yako, sio mimi ndo nimewaambia wafi. Hivi unajua wa kwako nani atabaki anawalea? Uliwapenda sana watoto zako, uliwafurahisha kwa kila kitu, uliwapa kila majumba, mifedha yote umewakusanyia, magari, lakini unaingia katika sakaratul mauti, unaona malaika watano hao katika safari yako wanakuja. Anapokufa mwana wa Adamu yuko katika sakaratul mauti, hapo malaika watano watakutembelea mpaka utakapofunikwa katika turabe. Wale watoto wako nani atabaki anakulelea? Malaika wa kwanza anakujia, anakwambia ya ibnu Adamu, ewe mwana wa Adamu, tazama wale marafiki ambao ulijikusanyia, ulijikokotea kwa marafiki wale ambao wanaonekana wababe kabisa kabisa. Tazama uko unaandaliwa kuoshewa sana, kuoshewa, kuna unaandaliwa kuoshwa, lakini marafiki zako wameikaa pembeni wanakunywa kahawa wala hawakujali. Tazama wale wazee ambao ulikuwa ukiwapuuza ndio ambao wataishona sanda yako. Tazama wale uliowaweka karibu yako wako wapi? Hakuna hata mmoja ameshakubali atachukua to zako aende kuwalea, na wakwako wanabaki kuwa mayatima. Hauwezi chochote. Unaangalia hii dunia imekuzubaza, ukajiona wewe ndio mwenyewe, ukawanyanyasa watoto wa wenzako kwa sababu ni mayatima. Hebu tazama na wakwako sasa wanabakia kuwa mayatima. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatukumbusha mapema, anasema ya kwamba hivi tumejikusanyia katika dunia hii, tunasahau kwamba akhera ndiyo ya kwetu. Sikiliza Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyotuambia katika hadithi al-Qudusi akisema ya kwamba ya bin Adamu, ewe mwanadamu, inna dunya ghararun, hakika dunia ni mdanganyifu, wa anta maghrur, na wewe ni mwenye kudanganyika.
Ili tusidanganyike, isitudanganye hii dunia, tujione kwamba sisi ni sawasawa na wengine, tusijione kwamba sisi ni bora kuliko wengine. Alafu na hawa ambao walipoteza wazazi wao, yaani mayatima, si kosa, si kwamba wao walitaka wawe mayatima, hapana. Kifo ni haki, sisi yote lazima tutakipitia. Wamepita mitume na manabii, itakuwa ni sisi. Leo na wewe unaingia katika sakaratul mauti, wako wanakushonea sanda lako na wengine wako wanakuosha, marafiki zako wako mbali, watoto zako wanataka kubaki mayatima. Ulikujenga manyumba mazuri mazuri, kasri zote zilikuwa ni za kwako, magari ya kukokotana yote yalikuwa ni ya kwako, lakini leo unayaacha. Tazama, malaika anakuambia wako wapi jamaa zako, mbona wakusaidii chochote? Hapo tayari unapokuwa uko njiani unakwenda, malaika anakuambia tazama, wengine wanakataa kuendea mpaka mwa lile gari, wanakuambia hili ni gari la maiti. Hawakuiti tena mtukufu wala mheshimiwa, hapana, unaikuwa ni maiti. Watu zako wanaanza kulia, tunakuwa mayatima leo. Unakwenda mpaka wanavyoingia katika mwana wa ndani, unawekwa. Ulikuwa ukitumia mto mzuri sana, lakini unasikia leteni kokoto. Wallahi wanakuinua kichwa chako, wanakuwekea kokoto wewe hapo, wanakulaza maskini. Ulikuwa unajiona uko mbabe wewe, unajua kuwawangia watoto wa wenzako, unawangia ndoa za wenzako na uchumba wenzako, eti wataachana tu. Wengine wanaachana kweli kutokana na vitimbi vyako. Leo na wewe haujitikisi, leo na uko fasi moja, maskini wanakuwekea kokoto, utakwenda wapi? Na utamwambia nini Mwenyezi Mungu? Anakujia tena malaika tena nakwambia, tazama wale watu, hakuna hata mmoja ameingia katika kaburi kuja kusaidiza. Tazama wengine wanakuwa wanakuchungulia tu kwa chini, hakuna mwanakubali kwenda kuikaa pamoja na wewe, watu wote wako kwa mbali. Maskini, dunia umeiacha. Ulikuwa jana, ulikuwa katika dunia hii unatembea, unajiona uko mwenyewe, unacheka, unafurahi. Tazama leo umekuwa ndani ya tumbo la dunia, huko unalia, hauna msaada wa yeyote. Ulikuwa na mabodyguard wenye kunyanyua wakitembea unasema vidume, leo wako wapi vidume? Tazama wameikaa mbali na wewe, leo unakuwa unaitwa maiti. Kumbe ili ufanikishe mbele ya Allah kama ndugu yetu alivyotukumbusha, ni kumchukua yatima na mweka karibu yako. Kesho yako wewe hauijui wala haujui nani atakaye kuja kulea watoto zako ambao watakuwa wamebaki ni mayatima. Tunakukumbusha tena na tukijikumbusha nafsi zetu ya kwamba sote tutabaki kuwa mayatima. Kama hatuko mayatima leo, tuliwahi kuwa mayatima na watoto zetu labda watakuwa mayatima. Hatujui ni nani watakao walea. Kumbe tufanye wema maskini. Katika kaburi wanakuacha, wanaondoka zao maskini, wanakwenda, hata mmoja habaki. Na la ajabu, kuna wengine hata kule kwa makaburi kabisa wafiki, wanabaki kule kwenye barabara eti tunachunga magari. Maskini leo hawataki kukuchunga tena, ndugu Muislamu. Inabidi ujikumbushe, ukumbuke kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuona na muda wote atakuchukua. Ulikataa kuwapa msaada, tazama masomo yanaanza, hakuna wa kuwasomesha, hakuna wa kuwasaidiza, unajikusanyia tu vya kwako, unafikiri pangaliki mapema. Wala yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun.